Tifa Media.
Everywhere.
Dunia ni gimba au sayari pekee inayojulikana mpaka sasa ambapo binadamu na viumbe vingine vinaweza kuishi. Ni mojawapo ya sayari zinazoelea katika anga ya ulimwengu. Kuna sayari 9 ambazo ni Mercury, Venus, Dunia, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune na Pluto zinazolizunguka jua. Dunia yetu ni sayari ya tatu katika mfumo wa kulizunguka jua. Umri wa dunia unakadiriwa kuwa miaka bilioni 4.5. Ni mahali ambapo panajulikana kuwa kuna uhai unaoaminiwa kuanza miaka bilioni 3.5 iliyopita. Uhai huo unapatikana katika spishi kati ya milioni 10 hadi 14 za viumbe hai pamoja na wanadamu wanaokadiriwa kuwa zaidi ya bilioni 7. Kwa pamoja, maeneo ya maji hufunika zaidi ya 70% za uso wa dunia. Nchi kavu ina zaidi ya 29% na sehemu kubwa ya eneo la nchi kavu ni mabara 7 ambayo ni Asia, Afrika, Amerika Kaskazini, Amerika Kusini, Antarctica, Ulaya na Australia. Afrika ni bara la pili kwa ukubwa duniani. Jina Afrika limetokana na lugha ya Kilatini ya Roma ya kale. Barani Afrika kuna nchi zaidi ya 54 zinazotambuliwa na Umoja wa Mataifa ikiwemo Tanzania. Tanzania inapatikana kusini mwa jangwa la Sahara katika ukanda wa Afrika Mashariki wenye maziwa makuu. Upande wa kaskazini imepakana na nchi ya Kenya na Uganda. Mashariki imepakana na bahari ya Hindi. Kusini inapakana na Msumbiji na Malawi, na upande wa magharibi imepakana na Zambia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi na Rwanda. Tanzania imekuwa na mchango mkubwa kuelezea chimbuko la binadamu wa kale, hasa kwenye ulimwengu wa sayansi ya chimbuko la binadamu. Tanzania ndiyo nchi pekee duniani na barani Afrika yenye ushahidi tosha kuwa binadamu wa kale aliishi hapo. Bonde la Ufa ni mpasuko wa ardhi uliogawa kipande cha mwamba unaolifanya bara la Afrika kuwa vipande viwili na lilianza kutokea zaidi ya miaka milioni 30 iliyopita. Vipande hivi viwili vilianza kujitenga. Sehemu ya katikati iliyobaki ilididimia chini na kufanya bonde kubwa lenye kingo za mteremko mkali sana. Sehemu ya kusini ya bonde la Ufa ndiko kuna maziwa makuu ya mashariki mwa Afrika kama vile Turkana, Tanganyika na Nyasa. Upande wa kaskazini, bonde hili liliungana na bahari ya Hindi ikatengeneza bahari ya Shamu. Kabla ya kuwepo kwa bonde la Ufa, eneo hili lilikuwa tambarare na hali ya joto na unyevu uliosababisha uwepo wa misitu minene. Hali hii ya tabia nchi iliathiriwa pia na kufanyika kwa milima ya Himalaya kaskazini mwa Asia, pamoja na miinuko ya miamba iliyotokana na mpasuko na mitikisiko ya dunia vilisababisha mlolongo wa milima iliyokinga pepo zenye mvuke ziletazo mvua kutoka bahari ya Hindi. Hali hii ilisababisha tabia nchi kuwa kame, kupungua kwa vipindi vya mvua, misitu na kufanya hali ya uwanda wa nyasi. Tangu kufanyika kwa bonde la Ufa, mmomonyoko wa udongo umejaza kingo toka maeneo tofauti na kutengeneza mazingira tofauti, mfano mazingira ya ziwa, mabonde ya mito na kadhalika. Udongo huu unaokusanywa na nguvu za asili umejumuisha mabaki ya mifupa ya wanyama wakiwemo wanadamu walioishi maeneo hayo na kutengeneza maeneo yenye umuhimu wa tafiti za mabaki ya wanyama wa kale tunaochimbua hivi sasa. Milipuko ya volkano katika bonde la Ufa husababishwa na dosari au athari za mipasuko na nyufa katika mwamba unaoibeba dunia. Miamba iliyoyeyuka kwa joto hufuata nyufa zilizopo katika mwamba hadi kutokeza juu ya uso wa dunia. Bonde la Olduvai ni eneo la kiakiolojia linalopatikana kaskazini mashariki mwa Tanzania, mkoani Arusha, wilaya ya Ngorongoro, karibu na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Ni mahali ambapo Viumbe wa kale waliishi. Mnamo mwaka 1911 mtaalamu wa Kijerumani aitwaye William Kantwinkel aligundua bonde la Olduvai akiwa katika safari ya utafiti kuhusu mbung'o na ugonjwa wa malale. Aliokota visukuku vichache na kwenda navyo Ujerumani na kumwonyesha mtaalamu wa jiolojia Hans Rick. Hans Rick naye akafanya safari ya kitafiti katika bonde hilo mwaka 1913 ambapo zaidi ya visukuku 1700 vilikusanywa mwaka huo pamoja na kunyambulishwa kwa matabaka miamba yanayofanya bonde hilo. Mwaka 1931 Daktari Louis Leakey ambaye ni mtaalamu wa malikale wa Kiingereza alimsindikiza Hans Rick katika safari yake ya kwanza ya kitafiti huko Olduvai baada ya kumtembelea Rick mwaka 1928 huko Ujerumani na kuona baadhi ya visukuku vilivyotokea Olduvai. Daktari Leakey alibainisha awamu ya kwanza ya muhula wa mawe mwaka 1934 na kuuita Oldowan kutokana na kurudi kwake katika bonde la Olduvai na mtaalamu wa miamba aliyeitwa E. Weyland mwaka 1932. Mtaalamu huyu wa malikale Daktari Leakey aliokota kipande cha fuvu dogo la zamadamu katika eneo aliloliita Mary Nicol Korongo, ambaye ni mwanamke aliyefuatana naye katika utafiti huo mwaka 1935. Wawili hao waliendesha safari kadhaa za kitafiti katika bonde la Olduvai mwaka 1941, 1953, 1955 na mwaka 1957. Kati ya mwaka 1940 na 1960, miaka hiyo ilikuwa ya kitafiti katika bonde hilo, wakikagua bonde lote na kubainisha idadi kubwa ya maeneo ya akiolojia. Mwaka 1935 waligundua eneo hilo na kulifanya eneo lenye onyesho la nje kutokana na wingi wa masalia yaliyokuwepo na kuendelea kuchimba eneo hilo ambalo ni tabaka la pili kati ya mwaka 1951 na 1957. Ugunduzi uliosababisha kwa kiasi kikubwa mwenendo wa utafiti katika bonde la Olduvai ni ule wa mwaka 1959 baada ya familia ya Leakey kuelekeza nguvu katika tabaka la kwanza na kugundua meno matatu ya zamadamu katika eneo hilo. Na ndicho kipindi ambacho Mary Leakey alipoona katika eneo la karibu na kambi masalia ya Zinjanthropus, kwa sasa anajulikana kama Paranthropus. Ufadhili toka taasisi mbalimbali uliwezesha tafiti za muda mrefu na uchambuzi mkubwa ambao kwa miaka 10 uligundua maeneo ya akiolojia muhimu zaidi ulimwenguni. Maeneo hayo yalichimbuliwa kwa kiwango kikubwa ambacho hakijafikiwa mpaka sasa. Makumbusho ya Taifa ndiyo mahala pekee palipohifadhiwa historia na masalia ya chimbuko la binadamu na teknolojia zaidi ya miaka milioni 3.5 iliyopita. Historia, utamaduni, siasa na bianuai za samaki, ndege, wanyama, mimea na wadudu mbalimbali wa nchi yetu kama tunu ya taifa la Tanzania. Makumbusho ya Taifa imekuwa kivutio kikubwa kwa watalii wa ndani na nje kutembelewa na kujifunza mengi kuhusu Tanzania na chimbuko halisi la mwanadamu. Hapa tunaye mkurugenzi mkuu mstaafu wa Makumbusho ya Taifa, Profesa Audax Mabula, akieleza majukumu na faida za makumbusho hiyo.
Kiutaalamu mimi ni archaeologist. Archaeologist ni watu wanaofanya utafiti na kusoma na kuandika juu ya vitu vingi na vyote vya kale kabla ya historia. Kwa hiyo archaeologist ndo tunafanya tafiti, tunavipa maana hivi vitu na tunaelezea. Na mimi nimekuwa nikifanya utafiti zaidi kuhusu chimbuko la binadamu na maendeleo ya binadamu. Nimefanya utafiti Olduvai, Nimefanya utafiti Laetoli, nimefanya utafiti Ziwa Eyasi, Babati, lakini pia nimefanya utafiti Singida, kwa sababu pia nafanya utafiti juu ya michoro ya miambani. Lakini pia ninafanya utafiti kuhusu Wahadzabe. Wahadzabe ni jamii ndogo ya Watanzania yapata kama 1000 waliosalia. Hawa ni wawindaji na wakusanyaji, wako kule Ziwa Eyasi. Sasa kwa vile tuko hapa Makumbusho ya Taifa, ni vizuri tukaongelea makumbusho. Makumbusho kwanza, ninaweza nikasema hii ni taasisi, na taasisi hii ni taasisi ambayo ni non profit, haitengenezi faida, lakini ni taasisi inaweza ikawa ya serikali au ya watu binafsi, lakini yenye lengo la kuelimisha umma, yenye lengo la kuhifadhi na kufanya utafiti na kufanya machapisho. Taasisi hii inayo majukumu hayo makubwa. Nimesema ni taasisi isiyo ya kutengeneza faida, lakini ipo kwa ajili ya umma na ipo wazi kwa ajili ya watu wote, na kazi zake kubwa za msingi ni kufanya utafiti. Kazi ya pili kubwa ya msingi ni kuhifadhi. Kazi kubwa ya tatu ya msingi ni kuonyesha, kuweka maonesho. Na kazi nne ya msingi ni kukusanya, tunaita kucollect. Na kazi ya tano ni elimu, kutoa elimu. Sasa tunafanya utafiti, tunakusanya, tunatoa elimu juu ya nini? Tunatoa elimu na tunakusanya na tunatafiti juu ya urithi wetu wa utamaduni na urithi wa asili. Sasa urithi wa utamaduni unaweza ukawa ni kitu chochote ambacho tunarithi watu kutoka kwa wazazi wetu, na kinatunzwa na kinapelekwa kwenye kizazi kingine kipya. Na kazi ya Makumbusho ya Taifa ndo hiyo ya kutafiti na kuhifadhi huu urithi wa utamaduni na urithi wa asili wa Tanzania. Urithi wetu wa utamaduni ni mwingi, pamoja na mambo kale au mali kale. Watumishi wa Makumbusho ya Taifa, wataalamu, wanasayansi, wahifadhi wa Makumbusho ya Taifa wanafanya utafiti kwenye maeneo hayo, kwa mfano ya malikale ambao ni urithi wa utamaduni. Sasa malikale ni pamoja na masalia ya wanyama, mifupa ya miaka mingi iliyopita. Na mifupa hii kwa sababu ya miaka mingi imegeuka, imekuwa kama mawe. Kwa neno la Kiingereza tunasema fossilized. Inaweza ikawa ya milioni 3, milioni 4, 6, 7.
Tifa Media.
Everywhere.